Ni episode nyingine ya Zulia Jekundu au kipenda Red Carpet. Kwa kawaida mnakuwa hapa na Harrison Kamau, lakini wiki hii mtakuwa na mimi Radhia Adam. And of course tutakuwa na the latest news za burudani kutoka all over the world kama kawaida. Wiki hii tuanzie nchini Nigeria, ambapo si muda mrefu uliopita harakati za End SARS nchini Nigeria ziligongwa vichwa vya habari kote duniani na kutrend hasa kwenye social media. Kulikuwa picha moja ambaye imekuwa ishara ya harakati hizo. Katika mwaka wa 2019, mchoraji wa Nigeria Julius Agbaje alimchora Rais Muhammadu Buhari kama Joker. Nadhani sote tunamfahamu Joker ni nani. Well, hakuwahi kufikiria kwamba mwaka mmoja baadaye picha yake itakuwa ishara ya maandamano ya vijana. Kwa kutumia ubunifu na brashi yake katika studio yake ndogo kabisa katika wilaya maarufu ya Alimosho ya Lagos, msanii huyo wa miaka 28 tu anatoa changamoto kwa taasisi za Nigeria kupambana na dhuluma za kijamii.
Nigeria yenye wakazi milioni 200 huenda ikaonekana ina demokrasia kubwa barani Afrika, lakini kwa hakika hata haijageuza kurasa ya historia yake ya udikteta wa kijeshi. Zaidi ya miaka 20 baada ya kipindi cha mpito cha demokrasia, nchi hiyo bado imegubikwa na rushwa katika siasa, umasikini uliokithiri na ukiukaji wa haki za msingi. Kati ya vyungu vya udongo na brashi za chakaa, Agbaje anatandika turubai lake chini katika studio kwa ajili ya mgeni. Mwandishi wa kijamii kama anavyojiita mwenyewe, Agbaje anafahamu mambo machache ambayo ni mwiko.
But it's a tough career here in Nigeria. So through my elementary school level and all of that, no one talked to us about the possibility of being an artist.
Ni kazi ngumu hapa Nigeria. Kwa hiyo wakati wa masomo yangu ya msingi na wakati huo wote hakuna aliyezungumza kuhusu uwezekano wa kuwa msanii na sijawahi kufuata njia hiyo.
So I never followed that path. So originally I started out wanting to be a computer engineer. And along the line, I rediscovered my passion for art.
Kiasili nilianza kwa kutaka kuwa mhandisi wa kompyuta na kadri nilivyokuwa naendelea, nilianza kupata hisia za upendo katika sanaa.
Kijana msanii alikamata brashi zake tena mwaka jana wakati wa harakati za maandamano ya vijana ambayo yalikandamizwa kwa ukatili. Amnesty International imesema jeshi lilifyatua risasi na kuua watu 10, dai ambalo jeshi lilikana shutuma hizo. Kutoka kwenye kiwewe na ghadhabu hizi, picha tatu zilichorwa.
Our leaders are playing with us and they don't take us seriously.
Viongozi wetu wanatuchezea na hawatutilii maanani.
They do the funniest things, and in the end, you ask yourself, what could have been the rationale?
Wanafanya mambo ya ajabu. Mwishowe unajiuliza mwenyewe mantiki gani imetumika katika hatua hii.
Nchini Nigeria kuna idadi kubwa ya wasanii ambao wanakosoa mfumo wa kisiasa, lakini wengi wanatumia picha za kufikirika. Wachache hutumia njia moja kwa moja ya kukabiliana na hali halisi.
Being arrested would only motivate me to do more, because being arrested means that they are starting to notice the work that I create.
Kukamatwa kulinipa motisha ya kufanya mengi zaidi, kwa sababu ina maana kuwa wameanza kuiona kazi yangu ninayoifanya.
So it means that yes, egos are being bruised.
Kwa hiyo ina maana kwamba ndiyo nimewagusa pabaya.
Yes, they are starting to notice that people are disgruntled, people are unhappy about the things that they are doing.
Ndiyo wanaanza kubaini kwamba watu wamekasirishwa, watu hawana furaha kuhusu mambo wanayofanya.
So yes, getting arrested would only motivate me to do more, because then I know that they are conscious that there is someone who is creating art about, actively creating art about them.
Ndiyo, kukamatwa kutatoa tu motisha kwa mimi kufanya mengi zaidi, kwa sababu nitajua kuwa wanafahamu kwamba kuna mtu ana harakati katika kutengeneza sanaa kuwahusu wao.
Miongoni mwa mambo yaliyomshawishi Agbaje, anaelezea msanii mwingine Nigeria, Jelidi Atiku, ambaye alipinga vikali watu kunyongwa kwa miaka mingi na kupelekea kukamatwa kwake mwaka 2016.
Mwanamuziki Akon amezuru Uganda wiki hii kuangalia nafasi za uwekezaji ambazo zitapanua biashara zake barani Afrika. Katika ziara hiyo, mwanamuziki huyo amepewa ardhi kujenga mji wake wa kisasa nchini humo. Ziara yake imeratibiwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Uganda. Nguli huyo wa mziki vile vile alizungumzia tasnia ya burudani barani Afrika na namna janga la COVID-19 lilivyoathiri wasanii kote Afrika. Mwezi Januari, mke wa Akon, Rozina Negussie, alizuru Uganda na kueleza mpango wa kufanya uwekezaji wa karibu milioni 12 kwenye tasnia ya burudani ya nchi hiyo. Akon, ambaye jina lake halisi ni Aliaune Thiam, alianzisha organizesheni mwaka 2014 ambayo inashughulika miradi ya umeme wa sola katika maeneo ya vijijini barani Afrika. Anasema alianza mradi huo baada ya kuona bibi yake akitumia mishumaa nchini Senegal. Ndoto ya Akon imekuwa kujenga mji wa kisasa unaogharimu bilioni 6 nchini Senegal.
utaojulikana kama Wakanda. Mrembo wa dunia mwaka 2020 Caroline Jurie amekamatwa baada ya kutokea vurugu katika shindano la Miss Sri Lanka. Mshindi wa taji la Miss Sri Lanka, Pushpika De Silva, alipeleka malalamiko yake polisi akisema kuwa aliamua kutokana na matatizo yaliyotokea katika mishindano hilo tarehe 4 wiki hii. Baada ya kutangazwa kuwa Miss Sri Lanka, Pushpika anasema taji lake lilitolewa kwa nguvu kichwani na Miss World 2020 Caroline Jurie. Caroline aliyeshinda Miss Sri Lanka mwaka 2019 anasema De Silva hawezi kuwa Miss Sri Lanka kwa sababu aliachika katika ndoa yake na hana vigezo vya kuwa Miss Sri Lanka. Alimvalisha taji hilo mshindi wa pili. Kamati ya Miss Sri Lanka iliamua kuwa De Silva ndio mshindi halali, na De Silva anasema tukio hilo lilisababisha yeye kupata majeraha na msongo wa mawazo. Kumekuwa na pongezi nyingi kutoka kwa watu mbalimbali duniani kwa msanii Abel Makonnen Tesfaye aka The Weeknd kwa kujitolea msaada wa dola milioni 1 kusaidia watu wanaopitia wakati mgumu kutokana na machafuko Ethiopia. Najua wengi tunajua, lakini miezi michache Ethiopia imekuwa inapitia matatizo makubwa katika eneo la Tigray. Hebu tuone.
Mwimbaji huyo alitangaza msaada wake kupitia mtandao wa Instagram alipoandika kuwa moyo wangu unavunjika kwa watu wangu wa Ethiopia kuona raia wasio na hatia kuanzia watoto wadogo hadi wazee wanauawa na vijiji kuharibiwa. Nitatoa dola milioni 1 kusaidia chakula kwa watu milioni 2 kupitia mpango wa Umoja wa Mataifa wa WFP, na pia nahimiza watu ambao wanaweza kufanya hivyo wafanye hivyo. Wazazi wa The Weeknd walihamia Canada kutoka Ethiopia. Ifahamike kwamba hii siyo mara ya kwanza kwa The Weeknd kutoa msaada kama huu. Ifahamike kwamba Juni mwaka 2020, ninazungumzia mwaka jana tu, alitoa dola milioni 1 kwa ajili ya kusaidia hali ngumu katika kipindi cha COVID-19, janga ambalo bado linaendelea kutatiza dunia. Mwezi huo huo wa Juni alitoa dola 500,000 kusaidia movement ya Black Lives Matter. Na hapo Agosti mwaka 2020, The Weeknd alitoa dola 300,000 kwa ajili ya Global Aid kwa Lebanon ili kusaidia wale walioathiriwa na mlipuko wa Beirut.
So, ishafika mwaka mmoja sasa toka virusi vya corona kusababisha mabadiliko ya maisha kote duniani. Tumefikia mahali ambapo chanjo nyingi tu zishatengenezwa, lakini kuwapatia watu chanjo ndio mtihani mkubwa. Kuna watu ambao hawana access ya chanjo na kuna watu wengine ambao wanahitaji kushawishiwa kidogo kama chanjo iko salama. Kwaya moja ya vijana wa Afrika Kusini inajaribu kwa namna yake kuwashawishi watu kupata chanjo. Hebu tuone njia gani wanatumia kwa kuwa convince watu wapate chanjo.
Huku wakiwa wamemaliza masomo kwa siku hiyo, wanachama kwa kundi la kwaya la vijana linaloitwa Ndolvu wamekutana kwenye jukwaa huko Mutse katika kijiji kimoja kwenye jimbo la kaskazini la Limpopo nchini Afrika Kusini. Janga lilisababisha kundi hilo kuacha kufanya ziara kwa sehemu kubwa ya mwaka 2020, lakini wanachama wake wamekuwa wakitoa ujumbe wa kutaka mambo yaende. Mwimbaji Twisile Masanabo anaelezea.
As musicians, we could
Kama wanamuziki, huenda tunaweza kusaidia sana kutoa ujumbe kuwashawishi watu kwenda kupata chanjo, kwa sababu watu wengi wanajihusisha sana na muziki.
Tangu mwaka wa 2009 kwaya hii imetoa mafunzo ya muziki kwa vijana walio katika mazingira hatarishi kuanzia miaka 14 mpaka 25 kama njia ya kuwapa fursa zaidi. Kwaya imepata sifa za kimataifa kwa kiasi fulani baada ya kukaribishwa kushiriki katika kipindi cha televisheni America's Got Talent mwaka 2019 na kuwa miongoni mwa washindi wa juu. Katika mapambano dhidi ya COVID, kwaya ilitoa jumbe nyingi za afya ya umma kupitia nyimbo Jabajaba. Maneno katika nyimbo hiyo pia yalihusu kuwataka watu kuosha mikono na kupambana na habari potofu. Mwaka jana, baada ya show iliyoshangiliwa na star wa tennis Roger Federer, kwaya ililazimishwa na janga kufuta matamasha yake 7 ya kimataifa. Msanii Ralph Smith alitumia muda mwingi sana kwenye studio ili kurekodi.
So we used the time to develop new repertoire, to tighten the show, tighten the choreography, develop new soloists, and also create soloists, and also create new material, so which resulted in our album, which we released last year.
Kwa hiyo tumetumia muda kuja na nyimbo mpya, kuimarisha show, kuwa na maneno mazito, kuwa na wapiga solo wapya na pia kuwa na vifaa vipya ambavyo vilipelekea kuwa na albamu yetu ambayo ilitolewa mwaka jana.
Rise kama inavyoitwa ilitajwa kuwa albamu nzuri ya kisasa nchini Afrika Kusini kwa mwaka 2020. Ndlovu imezaliwa upya kwa show za kwenye mtandao, kuweka skrini za kijani katika theater yake ili kuonyesha shughuli za kwaya kwa ajili ya wale wanaoangalia matamasha. Lakini mwimbaji Lwandile Felicia Shabalala anakosa sana kufanya show zake mbele ya umati ambao uko live.
The choir is supposed to.
Kwaya inatakiwa kufurahisha watu na wakati tunaposhindwa kufanya hivyo inatusikitisha sana. Ndiyo maana ilikuwa ngumu sana. Bado ni hivyo, lakini kidogo afadhali. Tuna matumaini kwamba COVID itamalizika haraka.
COVID-19 imechukua maisha ya zaidi ya watu 50,000 nchini Afrika Kusini, idadi ya juu mno kuliko sehemu nyingine yoyote barani humo. Mwimbaji Sandile Majola anaona kuna haja kwa kwaya kuja na nyimbo zenye kuhamasisha sana.
We know the secret, which is music.
Tunaijua siri ambayo ni muziki. Kwa hiyo ndivyo tunavyotumia kuiponya dunia na kujiponya wenyewe.
So that's what we use to heal the world and to heal ourselves.
Kwaya ya vijana ya Ndlovu inafanya mazoezi zaidi ya muziki ili kuwafurahisha watazamaji wake. Kundi linasafiri ndani ya Afrika Kusini hivi sasa na kujitayarisha kwenda nje ya nchi mara tu masharti ya kusafiri yatakapolegezwa.
So for all my musicians out there, listen closely. Kwa umakini, manake kuna mtandao mpya wa mziki ambao naamini utaweza kushindana na Apple Music, Spotify na SoundCloud. App hii inajulikana kama Juki. Juki inawapatia kipato wataalamu wa mziki na wale ambao ndo kwanza wanaanza kutoka kote duniani. Here's the catch though. Wanamziki hawa wanaalikwa kwenye mtandao huu kushiriki kwenye mashindano ambayo wana fursa ya kushinda dola 10,000. Hebu tuone.
Mashindano ya ulimwengu ya muziki kwa kutumia simu ya mkononi. Huu ni uwanja mpya wa burudani unaoitwa Joki, ambapo wanamuziki wanapata fursa ya kukonga nyoyo za mashabiki wao duniani na kujipatia tuzo ya fedha taslim inayotolewa mpaka dola 10,000. Produsa wa Hollywood na mtaalamu wa sauti Brian Malouf anasema mshindi pia anapata zawadi nyingine kubwa.
And the winner, the first place winner, wins a recording session at an iconic recording studio, Capitol, here in LA.
Mshindi wa kwanza anapata fursa ya kurekodi katika studio za kisasa za Capitol Records hapa Los Angeles.
And we decide what song we're going to record.
Tunaamua nyimbo gani tutarekodi, kitu gani kingine kitatokea katika wiki hiyo.
Now, what would typically also happen during that week is I would set up meetings for them with publishers, other A&R people, managers.
Tunawapangia mikutano yao na wachapishaji na watu wengine wa A&R, mameneja, wataalamu wa mitandao ya kijamii, watendaji wa uhusiano.
Wazo la kuanzisha mpango huu lilitokea baada ya janga kulazimishwa kufungwa kwa maneno ya muziki na kufuta mashindano, anasema mmoja wa waanzilishi wa Joki, Andrew Dakosvitsky.
Євробачення було скасоване.
Wazo la kuwa na mashindano ya ulimwengu ya nyimbo kwenye mtandao lilikuja mara ya kwanza tuliposikia kwamba Eurovision 2020 huenda wakafuta kwa mara ya kwanza katika miaka 64 iliyopita. Haraka tulikuja na wazo la kuwa na mashindano ya ulimwengu ya nyimbo ambayo hayategemei karantini au mipaka ya nchi kufungwa.
Hivi ndivyo Joki inavyofanya kazi. Wanamuziki kutoka kote duniani wana upload nyimbo zao kwenye app na kuwakaribisha mashabiki wao kuwaunga mkono. Nyimbo au msanii mwenye kura nyingi anashinda shindano la wiki. Kila miezi mitatu kuna fainali ambapo mashabiki wa jopo maalum la wataalamu wa kimataifa wa muziki wanachagua mshindi. Washindi wa awali wanatokea Marekani, Peru na bendi kutoka Kazakhstan. App pia inachukua mwelekeo wa usawa na kuziona nyimbo zote, hata zile ambazo zimerekodiwa kwenye simu maarufu za smartphone. Kwa sasa, kwa sababu ya kufungwa kwa baadhi ya shughuli, washindi hawawezi kwenda California, lakini watengenezaji wa app wanasema watakuwa na mipango mingi kwa ajili yao huko LA mara tu itakapokuwa salama kusafiri. Wakati app kwa hakika inatoa zawadi za kutia moyo kwa wanamuziki, pia inawasaidia kuungana na wenzao wengine kutoka kote duniani katika moja ya sehemu ya kidijitali, kituo ambacho dunia ya leo ya COVID ni sehemu nzuri sana.
Sasa tumefikia mwisho wa Zulia Jekundu au ukitaka Red Carpet. Na mimi ni host wako Radhia Adam, na usisahau kuingia kwenye mitandao yetu ya VOA Swahili, ya Twitter, Facebook, hata Instagram. Tuonane wiki ijayo.